Yes, bwana, karibu sana katika mwendelezo wa maswali yako mazuri kabisa ya town, ambapo kuhusiana na swala zima la muziki tuko hapa kukujuza mengi sana ambayo hauyafahamu. So leo nakuletea story kuhusiana na Diamond Platnumz, na hii ni successful show ambayo ameifanya hivi karibuni. Je, ni ipi hiyo, Marekani ama Afrika ama ni elsewhere, popote pale ambapo yupo, sisi tupo kuhakikisha kwamba tunakupa haya mastori bila kukosa lolote. So kabla ya kuanza, nikaribishe wewe ambaye bado haujasubscribe, tafadhali fanya jambo rahisi kabisa na la kiungwana kwa kugusa maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha baada ya hapo utagusa alama ya kengele. Na kufanya hivyo tu utakuwa umejiunga nasi rasmi, na kama hautopitwa na mwendelezo chochote kitakachokuwa kinaendelea kuhusiana na swala zima la burudani hapa hapa +255 ama sehemu zingine zote, sisi tuko everywhere kuhakikisha haupiti. So kama ambavyo unajua, Diamond Platnumz sasa hivi alikuwa katika movement ya zile show kadhaa ambazo ameenda kuzifanya Marekani, na hii ni kuhusiana na swala zima la ile festival ya Afro Nation ambayo ameperform show kadhaa, na of course imekuwa successful kama ambavyo tunajua when it comes to stage, jamaa huwa anakuwa anafanya poa sana. So Diamond Platnumz alipata wasaa pia wa kutokea huko huko Marekani na kwenda moja kwa moja all the way kwenda Equatorial Guinea, nchi moja hivi ambayo inapatikana magharibi mwa Afrika, na ni moja ya nchi ambayo kimuziki hawajaendelea sana, ingawa watu ambao wanafanikiwa kupenetrate kule. Kwa mfano mzuri Diamond Platnumz mwenyewe amekuwa akifanya poa sana when it comes to shows na vitu vingine kama hivyo. So Diamond Platnumz kupitia Instagram yake alijaribu kushare posti mbili. Ya kwanza ilikuwa ni kipindi ambacho anatoka States, ana fly na private jet kwenda moja kwa moja mpaka Equatorial Guinea, na alipofika baada ya kufanya show hiyo ametujuza kupitia Instagram page yake ambapo ametuandikia kwamba "And we turned Malabo Stadium to be the night skylight night", yani kwamba yeye pamoja na mashabiki ambao walifanikiwa kufika kwenye show hiyo walifanikiwa kuibadilisha hii stadium inaitwa Malabo Stadium kuwa night skylight last night, ya kwamba walibadili, yani walifanya ile Malabo Stadium nzima, ule uwanja mzima wa Malabo unaopatikana huko Equatorial Guinea kubadilika na kuwa anga la usiku, kwa maana kwamba ni kama ni mfanano wa nyota, wingi wa watu pamoja na simu zao ambazo wamewasha. Hai crowd ilivyokuwa kubwa ilifanya ifanane na usiku ambao umetawaliwa na nyota nyingi sana, kitu ambacho wengi sana wanakipenda kutokana na kwamba Diamond Platnumz when it comes to shows wanafanya poa sana, na of course wana connect vizuri sana na audience wake, lakini nyimbo zake pia kuchezeka na watu pia kwa urahisi kuzishika, ndio maana inamfanya anazidi kuwa bora zaidi siku kadri siku zinavyozidi kwenda, kutokana na kwamba anakuwa anajua ni wapi aguse, ni wapi nini akifanye ili mashabiki wake waweze kuclick na yeye na show iweze kuwa successful. Ukiachana sana masuala mazima ya kudance na vitu vingine kama hivyo, lakini yeye pia clouding control kwa Diamond Platnumz I think ni moja ya wasanii ambao wanaweza sana kuimaster vizuri kutokana na kwamba ubora wa nyimbo zake, kutokana na kwamba amekuwa akizingatia sana kuhakikisha kwamba nyimbo zake zina click na watu. Kwa mfano, mfano mzuri ni ngoma zake ambazo amekuwa akiziimba. Yeye amefocus sana kwenye nyimbo ambazo zinachezeka, tofauti na wasanii wengine, let's say kama Alikiba, let's say yeye huwa yuko more sana lyrical, yani anapenda uandishi zaidi, pen game iwe bora wakati wote. Ndio maana nyimbo zake nyingi sana it's more like kama ukae umsikilize, au sio? Ndio, of course utacheza, utamove hapa na pale, lakini still kwenye swala zima la kusikiliza yeye ana focus sana kwenye ujumbe. Lakini Diamond Platnumz yeye focus yake ipo zaidi kwenye kuwaburudisha watu, na kama yeye siku zote ambao wamesema licha yeye kuwa business oriented kwenye muziki, lakini still bado yeye pia anahakikisha kwamba ana click na watu, anawapa watu burudani, anataka watu wacheze hizo nyimbo. Yeye anasema kwamba za kusikilizwa ni za zamani kidogo kwake yeye, hadhani kama kwa sasa hivi zinaweza kumsaidia, kwa sababu yeye anachofocus sasa hivi anaona mindset za watu ama soko lake la muziki ni la wale watu ambao wanahitaji kucheza, watu ambao wanahitaji ku have vibe na kudance. So ndio maana amekuwa akifocus huko na huko kumekuwa positive kwake, kwa sababu it turns out kwamba when it comes to shows yeye pia anakuwa ana perform. So ukijumlisha uwezo wake wa kucheza stejini na kuconnect na watu, lakini pia ukiongezea aina ya nyimbo ambazo anaziandika na kuimba Diamond Platnumz, imekuwa ni chemistry nzuri sana ambayo imemfanya siku zote awe bora anapokuwa stejini, kwa sababu kama una nyimbo ambayo ina click na watu wanaweza kuiimba, na pia wewe mwenyewe pia una energy ya kusukuma watu na wakadance, na wewe pia Choreography yako ikawa nzuri stejini. Hiyo ni moja ya vitu ambavyo vimemfanya Diamond Platnumz aendelee kuwa bora siku hadi siku when it comes to swala zima la performance kwa stage. Ndio maana watu wengi sana wamekuwa wakimlaumu, na ndio maana hapa nitakusomea comment ya moja ya watu ambao wame comment katika hii post ambayo ina likes zaidi ya 46,000, lakini pia ina comments zaidi ya 1700. Huyu mtu mmoja, sitamtaja jina, yeye amesema ya kwamba perform live band, acha kelele kwenye stage, mashabiki tayari unao mzee. Yani kwa maana ya kwamba yeye anataka Diamond Platnumz aimbe live band, lakini pia aache kupiga makelele kwa stage kwa sababu mashabiki tayari anao. So nadhani hii ni topic ambayo inaturudisha nyuma kidogo kwenye swala zima la makelele ambayo alikuwa anapigiwa Diamond Platnumz na most wasanii wengi sana ambao wao kwenye swala zima la uandishi hawainvest sana compared to wengine wachache ambao wao kidogo wanajaribu kuona nguvu yao iko wapi. Sasa hii sitoichukulia negative, lakini pia sitoichukulia positive. I'm neutral kwa sababu kila mtu ana uwezo wa kucomment na kusema kile kitu ambacho yeye anajisikia, lakini at the end of the day kila mtu katika biashara anayoifanya ama katika kila jambo ambalo analifanya anajaribu kuangalia ni wapi ambapo anaweza zaidi. Diamond Platnumz anaweza katika aina ya nyimbo ambazo anaziimba, nyimbo ambazo hazina ujumbe sana, lakini ni more vibe, au sio, show na vitu vingine kama hivyo. We know Diamond Platnumz na nyimbo zake, lakini pia tunaangalia strength yake kwenye swala zima la stage performance. Yeye amekuwa ni dancer mzuri when it comes to stage, anaua. So nadhani hiyo ni more likely kama sehemu yake ya kujidai. So hiyo ni kuhusiana na performance ya Diamond katika pale Malabo Stadium Guinea. Wewe umeionaje show? Lakini pia unadhani